Lakini kama jambo la sigara na tumbaku kulitetea kuna faida gani? Waliokataza wana msimamo mzuri kuliko wanaotetea. Unaitetea sigara kwa faida nini sasa? Mpaka madaktari wenyewe wanasema sigara ina madhara kwa afya yako. Sasa wewe tena mwanachuoni ukakae useme si haramu makruh, unatetea unatafuta nini? Au unakwenda kutetea tumbaku ugoro, unatetea unatafuta nini? Angalau ingekuwa hii nyama ya kunguru, kwa sababu ni kitoweo, watu wanaweza kuona shida, unaweza kueleweka, unatetea vitoweo. Ukatetea sigara na ugoro, unatetea nini sasa? Sasa mkuta mtu anaweza kujiingiza kwenye mgogoro fulani, anatetea kitu alafu kitafuta anachotafuta yeye katika Uislamu ni nini katika kutetea hilo jambo? Nothing, hamna kitu. Bora hata yule anaotetea kula mwewe. Yule anaweza kuwa watu wanakosa vitoweo, jamani wacheni wale, anaweza kuwa na sababu. Haya sigara sasa watu wanakosa nini wakiacha kuvuta sigara? Wakiacha kunusa tumbaku ugoro wanakosa nini? Ndio maana siku zote mamufti wetu, watu wa fatwa, mashehe wetu wanaojibu maswali kwenye vyombo vya habari watakuwa makini sana wanapojibu maswali. Kitu kama hakina faida kwa umma hakuna haja ya kukitetea, achana nacho. Wale waliokataza ndio bora hapo, kwa sababu hakina maslahi. Lakini kile kitu ambacho unaona kinaweza kuwa na dharura na maslahi ya watu, kwa mfano kasa, kula kasa halali haramu, umekuwepo mjadala huo miaka na miaka. Mimi bila shaka yote tunasema kula kasa halali, tukamharamishe kasa mzee, mimi iteo namna ile yake tutakosesha mpwago na nini vyakula vizuri vizuri, yule hatuwezi kumharamisha ndugu yangu. Madhali pana njia za upenyo baina alokataza na aloruhusu, wala kuna nasi sarihi iliyoharamisha kula kasa, hatuwezi kukimbilia kwenye haramu, kitoweo cha watu. Kenge meshampiga kenge kwa taarifa yenu, Madina tena mmemla kenge, watu wa Madina wanakula kenge, watu wa Maka hawali kenge. Mtume hakula kenge na Saidina Ali hakula kenge, kwa hivyo Mashia hawali kenge. Lakini hakukataa Mtume sallam kuliwa kenge. Masahaba wengine wakamchapa vizuri na mimi nimemchapa. Tumevamiana, wala hakuwakataza, akasema mimi sijamzoea tu. Na hujazoea kweli, kuna wengine atapweza awali hao. Mimi ukaniambia nisile pweza, una wazimu mimi. Mimi naacha nyama ya kuku kwa pweza, ukanikataze pweza. Ala, unajua pweza lipo lakini. Kwa hivyo na majibu nayo yatizame Uislamu unafaidika nini ndani ya majibu haya. Tumefahamiana?